Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili tuweze kuzungumza mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko lako sikio, na kama wewe ni mgeni, please piga tu subscription na kuomba ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Kuna habari ambazo nimeweza kutumiwa kutoka Wizara ya Treasury ambazo zinasema kwamba Mr. Eagle Ezra umenyamaza. Deni la Kenya, deni ambalo Kenya iko nalo limeweza kufika shilingi trilioni 10.5, ambapo kufikia mwaka 2028 deni hilo linatazamiwa liwe limeweza kufika shilingi trilioni 13. Hakuna kupungua, in fact litaweza kuongeza. Na taarifa hizo zikazidi kuniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, kufika mwezi wa Juni mwaka 2024, yani 2024 June, William Ruto alikuwa amekopa shilingi bilioni 303.2. Na huyu ni rais ambaye aliweza kutuambia kipindi cha kampeni kwamba hataweza kukopa, because taarifa hizo zinaniambia kwamba the national debt which increased by 303.2 billion within 3 months. Within how many months? Yaani deni la Kenya linaongeza kwa shilingi bilioni 300.32 kwa miezi mitatu. Kwa hivyo kwa mwezi mmoja deni la Kenya linaongeza kwa shilingi bilioni 100. Mwezi wa pili shilingi bilioni 100 zingine. Mwezi wa tatu shilingi bilioni 100 zingine, kwa ujumla shilingi bilioni 300. 3 months. The national debt, which increased by 300.2 billion within 3 months, highlights the government's ongoing reliance on external financing to sustain key projects. The spike in borrowing raises concern, especially as the country braces for a projected debt of 13.11 trillion by 2028. The parliament was this week presented with Treasury report outlining that the loans were sourced from both multilateral and bilateral lenders to finance projects in crucial sectors like health, energy. These loans, though necessary for development, further burden debt stock already nearing unsustainable levels. Tunaambiwa kwamba Wizara ya Fedha, Treasury, inatueleza kwamba madeni haya yaliweza kupatikana kutoka rubaa za kimataifa kama vile International Monetary Fund, World Bank, China. Na kipindi ambapo tulikuwa tunapata haya madeni, tunaambiwa kwamba yalikuwa intended ama yalikuwa yanakusudiwa kuja kufanya maendeleo. Je, tumeweza kuona hayo maendeleo? Ni miradi mingapi ambayo imeweza kukwamia njiani? Morara Kebaso ana expose. Si ni mingi. Kuna barabara ambazo ziliweza kuanzishwa zimekwamia njiani. Lakini kwa mwezi deni la Kenya linaongeza kwa shilingi bilioni 100. Mwezi mwingine bilioni 100. Mwezi mwingine bilioni 100. Na sasa hivi miezi mitatu peke yake deni hilo limeweza kuongeza kwa shilingi bilioni 303.2. Na nikikumbuka vizuri, Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni za mwaka 2022 alisema kwamba hataweza kukopa. In fact, ataongezea wananchi ushuru ili aweze kupata pesa za maendeleo na kulipa deni.
Kipindi ambapo yuko president 2023 akasema kwamba hataenda kukopa, eti kwamba kitendawili waliweza kushirikiana na Uhuru Kenyatta wakakopa, hataenda kukopa na badala yake ataweza kuwatoza wananchi ushuru ili tuweze kufanyia maendeleo. Who bewitched President Ruto? Anawadanganya wananchi, upande mwingine akifanya opposite.
Mzee Mwai Kibaki wakati alichukua usukani, tulikuwa tunakusanya ushuru bilioni 200 kila mwaka. Huyo mzee na akili alikuwa naye akatusaidia, akapanga, akasukuma. Wakati aliondoka baada ya miaka 10, tulikuwa tunakusanya from 200 billion, tulikuwa tunasanya 900 billion, almost 1 trillion, kwa sababu alielewa ya kwamba nchi inajengwa na ushuru ambayo inatolewa na wananchi wa nchi hiyo na biashara za nchi hiyo. Hapa katikati mtu ya kitendawili akakuja akatuletea kisirani, akakoroga sisi, akatupeleka kwa madeni. Madeni ndio hiyo, kwa miaka 5 madeni ikafika 9 trillion. Saa hii inateleza, tunauliza maswali mingi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Githunguri, mnataka tuendelee na ile ya Kibaki ya kukusanya ushuru ama mnataka tuendelee na hii ya kukopa madeni? Mnataka tuendelee na gani? Ile ya Kibaki, ile ya kukusanya ushuru, ama mnataka tuendelee na hii ya kukopa madeni? Mnataka tuende kwa madeni, hii nchi iende kwa iende izame? Mnasema tutatoa ushuru kila mtu, si ndio? Hata sisi wadosi ndio tutoe.
Ladies and gentlemen, huyo ni rais wetu anasimama mbele ya umma kuweza kuwadanganya wananchi, akiwaambia kwamba hatakopa, lakini anakopa. Sasa hivi ukiweza kuangalia kwenye mashtaka ambayo wameweza kumwekea Rigathi Gachagua bungeni tu kwamba yatafanya aweze kuondolewa mamlakani, they claim that Rigathi Gachagua is misleading Kenyans kwa kuweza kuambia kwamba serikali haijaweza kumueleza kuhusiana na Adani. Rigathi Gachagua aliweza kuambia watu wa Trans Nzoia kwamba yeye aweza akapromise, aweza akakuwa kiongozi wa kuweza kupromise wananchi kwamba atawafanyia maendeleo kipindi ambapo hajaweza kuhakikisha endapo kuna pesa kwenye Wizara ya Fedha. So kutokana na hayo maneno ambayo Rigathi aliweza kuyasema, serikali inasema kwamba Rigathi Gachagua is misleading Kenyans. Now let me ask you, between Gachagua and William Ruto, who is misleading Kenyans? Kipindi ambapo Gachagua anasema kwamba sitaweza kuahidi kwamba nitawaundia barabara, wacha niende nihakikishe endapo serikali kuna pesa. Na kipindi ambapo Gachagua anasema kwamba hataweza kuunga mkono Adani iweze kuchukua JKIA kama hajaweza kuelezewa details za Adani. Wanasema eti kwamba ana mislead Kenyans. William Ruto mwenye anawadanganya wananchi kwamba hataweza kukopa na anakopa kwa mwezi, pesa za deni zinaendelea kuongezeka kwa shilingi bilioni 100. Ni nani ambaye sasa anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani kwamba anawapotosha wananchi? Imagine hii ripoti kutoka Treasury inatuambia kwamba kufika 2030, 2028 hilo deni la Kenya litakuwa limefika 13 billion. 13 billion. Na unasikia William Ruto kipindi ambapo alikuwa anaongea, alikuwa ametufikia, alikuwa ametuambia kwamba deni limefika karibu 9 trillion. Je, tunalipa kila mwezi ile deni la Kenya? Because kwa kila bajeti kuna pesa ambazo zinatengwa kando kuweza kulipa madeni ya Kenya. Kuna pesa ambazo zinawekwa kando kuweza kulipa madeni ya Kenya. Je, hizo pesa zinaenda wapi? Kwa sababu kwa wale ambao waliweza kwenda shule, kipindi ambapo unalipa deni linapungua, alafu uweze kukopa kidogo, of course litaongezeka, lakini halitaweza kuongezeka sana. Lakini sasa Kitu ambacho kinawashangaza Wakenya ni kwamba tunalipa deni lakini deni linazidi kuongezeka. Kumaanisha kuna watu ambao wanaweka pesa kwa mfuko, wanatudanganya kwamba wanalipa na hawalipi. Of course tunajua kwamba taifa letu ni third world country. Hatuwezi tukasonga mbele bila ya kutegemea mkopo. Hatujakataa, lakini tukikopa kidogo alafu tuwatoze wananchi ushuru, si ni kumaanisha kwamba tukikopa kidogo tutoze wananchi ushuru, tunaweza tukafanya maendeleo bila ya kuweza kuweka madeni mengi. It's either one of these. Hatulipi deni lakini tunadanganywa tunalipa deni. Number two, it's either tunalipa deni lakini pesa za ushuru ambazo tunawatoza wananchi zinaenda kwa mifuko ya viongozi. Because hatuwezi tukadanganywa kwamba tunalipa madeni na deni tunaambiwa kwamba linazidi kuongezeka, alafu ikifika 2028 litakuwa limefika 13 billion. Kumaanisha hata mtoto mwenye hajaweza kuzaliwa yuko na sehemu ya deni. Exactly. Yuko na sehemu yake ya deni ambayo atakuja kulipa. Ninakumbuka vizuri kabisa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, walikuwa wanasema hivi, kitu ambacho tunataka ni tuweze tupigiwe hesabu, tuambiwe deni la Kenya limeweza kufika ngapi. Na tukishaambiwa deni la Kenya limeweza kufika ngapi, watueleze hizi zenye wanatuambia kila mwezi eti kwamba wanatumia kuweza kulipa deni zinaenda wapi? Because we can't be paying the national debt and it increases. Kumaanisha tuko na viongozi walafi. And that is why tunasema kwamba kufa dereva, kufa makanga, wote waende nyumbani. Because wanaendelea kutuongezea deni. Kama Rigathi Gachagua ameweza kuiba 5.5 billion, William Ruto ameweza kuiba 100 trillion. What is your take, ladies and gentlemen? Are we paying the national debt? Kama tunalipa, mbona linaongezeka? See you in the next video. Hawa viongozi wasipotoka mamlakani watazika ili taifa la Kenya. And that is why wanaonekana kwamba wamepatikana, wanatishia Morara Kebaso kwamba watamuua. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.